Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Novemba 19 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha yote ambayo ameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo, na nikukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana za kufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, pasipo kulisahau gazeti la Champion pamoja na gazeti la Sport Extra. Na moja kwa moja tuweze kuziangazia habari hizi kwa kwanza kuliangazia gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Namuona Max Mpia Nzengeli, lakini pia namuona Stephane Aziz Ki pamoja na Khalid Aucho, na habari hii nasema Belgiji wamfuata Max, wa Belgiji wamfuata Max, wamtaka pia Aziz Ki, Yanga kumkatia rufaa Aucho. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wabelgiji wamfuata Maxi, wamtaka pia Aziz Ki, huku Yanga wakimkatia rufaa Aucho. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mabosi wa Simba wajifungia damu kutoa msimamo kambi imedonga. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sababu za Wahea kuweza kushindwa urais, huku Awesu ateka mabosi wa Al Ahly. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema ishu ya Medo Dodoma Jiji ipo hivi. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Pazi hao wasepa na matumaini, pazi hao wasepa na matumaini, huku Taifa Stars yageukia Morocco. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mabosi wa Simba wajifungia da kutoa msimamo, kambi imenoga. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Michuano ya kufuzu kombe la dunia leo hii Jumapili, Burundi kukipiga dhidi ya Gaboni majira ya saa 10 kamili za jioni katika uwanja Benjamin William Mkapa. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Namuona Bwana Ali Samatta, Simon Msuva, lakini pia yupo mfungaji wa goli ya hapo jana, na habari inasema Taifa Stars yaanza vizuri safari la kombe la dunia sasa kuikabili Morocco Jumanne katika mchezo wake wa pili wa kuweza kuwania kufuzu hatua ya kuweza kucheza World Cup mwaka 2026. Linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 3. Gazeti la Nipashe linaandika Simba yasaka makali bila kocha, Simba yasaka makali bila kocha mkuu, huku Yanga ina mfumo mwingine. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kamvinga aipa pigo Real Madrid katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kocha mkuu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba bado kizungumkuti, viongozi wajifungia wakaa kimya huku mashabiki wakitaka uongozi uweze kuharakisha jambo hilo ili moja kwa moja aweze kufiti kabla ya mchezo dhidi ya ASEC. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Huyu ni mchezaji wa kikosi au hawa ni wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Yupo Simon Msuva, yupo Mbwana Samatta, lakini pia habari hii inasema Taifa Stars ya moto, Taifa Stars ya moto yaipiga Niger goli 1-0 mpaka dakika 90 mchezo uliweza kumalizika kwa Taifa Stars kuweza kuongoza na kuibuka kidedea cha alama 3 na goli 1 kibindoni, huku kocha Gamondi anaandaa kikosi cha ushindi. Kocha Gamondi afunguka, anaandaa kikosi cha ushindi, huku LGD sauti ya kata ghafla na 24 waitwa Twiga Stars. Katika ukurasa 6 ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzanite Queens kufa kupona Nigeria, kunako ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Mwalimu Nyerere hayati huyu, lakini pia kwa mbali yupo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akimpokea baadhi ya wageni wake ambao waliweza kumtembelea katika nchi ya Tanzania. Lakini pia habari hii inasema mchakato wa Nyerere kuwa mtakatifu, mchakato wa Nyerere kuwa mtakatifu, Askofu Pengo kufungua pazia. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika Loveness, mimi ni mwanamke nitaolewa, huku Wehaong aachia darasa viongozi wa Afrika, hatari kutoa sumu kwa njia ya hasira. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Maofisa wa wahamiaji mbaroni kwa kifo cha mkazi Konkonko. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ambayo inamuonesha baadhi ya watu ambao wameweza kuandikwa katika gazeti hili. Katika gazeti hili yupo Rais wa Zanzibar, na habari hii inasema matapeli wa mtandaoni wabadili gia angani, matapeli wa mtandaoni wabadili gia angani. Mawakala wabainisha wanavyolizwa makambani na polisi, wakili ugumu. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Vituo vya uwekezaji Zanzibar vya mkuna rais wa Romania, vituo vya uwekezaji Zanzibar vya mkuna rais wa Romania, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 9 na ukurasa wa 2. Na habari hii, kuna habari picha hapa ambayo inamuonesha rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi akizungumza na rais wa Romania Klaus Iohannis alipotembelea ikulu ya Zanzibar hapo jana. Habari hii ipo katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe. Nipashe linaandika mvua ya kuhamisha ndoa kufungwa. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba ya saka makali bila kocha mkuu. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema waliopata ujauzito wafanya mtihani kidato cha 4. Rais atunuku kamisheni maofisa JWTZ Weah akubali kushindwa uchaguzi. Mbappe azungumza Ballon d'Or ya Messi katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Samia ahimiza weledi wa maofisa JWTZ. Rais Samia ahimiza weledi wa maofisa JWTZ, atunuku kamisheni kwa timu 575, sayansi za kijeshi 62. Katika ukurasa 6 ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Romania atajiwa maeneo ya uwekezaji Zanzibar. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Janabi aonya gharama achagiza bima, huku maofisa uhamiaji wanne mbaroni kwa mauaji. Ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuna habari picha hapa ikimuonesha rais na amri mkuu jeshi mkuu Samia Suluhu Hassan akiwatunuku maofisi wanafunzi wa kundi la 04 20 shahada ya sayansi za kijeshi chuo cha mafunzo ya kijeshi TMA Monduli mkoani Arusha katika mahafali ya nne. Picha imeweza kutokea hapo jana, na katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, linaandika Bashungwa aagiza TANROADS kuweza kukabili na rushwa. Habari nyingine katika gazeti hili inasema Nape ataka mfumo isome sekta ya afya, huu waikubali Tanzania kuendelea kuiunga mkono. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Rais Samia awatunuku kamisheni maofisa wa kijeshi 575. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akikagua gwaride kwenye sherehe za mahafali ya maofisa wanafunzi wa kundi la 0420 shahada ya sayansi ya kijeshi katika chuo cha mafunzo ya kijeshi TMA Monduli mkoani Arusha katika mahafali ya 4 tarehe 18 Novemba mwaka 2023. Linaandika gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Mtanzania. Fahari ya Mtanzania inaandika Bashungwa awataka watumishi ujenzi kushirikiana. Bashungwa ataka watumishi ujenzi kushirikiana. Amesema kufanya kazi kwa kushirikiana kwa uwazi na kukubaliana uzoefu utawezesha wizara hiyo kuwa na mipango shirikishi itakayoelekeza kuweza kupimika, hivyo kupunguza changamoto za wizara kuwa na mipango iliyofutiwa na taasisi zake katika uaminifu na utekelezaji. Linaandika gazeti la Tanzania Yetu, zaidi ya bilioni 48 kukarabati meli nchini. Ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Zitto ataka masoko ya wakimbizi yarudishwe kuimarisha uchumi. Katika ukurasa 6 ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Linaandika gazeti hili kwamba upande wa michezo na burudani, Simba na Yanga bado mambo magumu, huku akijiandaa na kuweza kujifua kujiweka sawa kuelekea katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambako hivi karibuni michezo yote itaenda kuchezwa, lakini pia Young Africans akianzia ugenini huku Simba akianzia katika uwanja nyumbani akikipiga dhidi ya timu ya ASEC Mimosas. Katika ukurasa 23 ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili sasa tuweze kumalizia kwa kuweza kukukumbusha ambaye bado huja subscribe channel hii, tafadhali chini ya video hii kuna neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe, bonyeza hilo neno na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja uweze kusalia mtu wa kwanza kuweza kuzipata zile taarifa habari zote, lakini pia tetesi za usajili na habari zote za kisiasa, uchumi pamoja na burudani. Ulikuwa nami Martin Sanga, wengi upenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara, ndio ambayo ilikuwa ikizungumza katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali katika siku hii ya leo. Sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.